Mambo vipi Jeni?
Freshi. Mbona umepoa kiasi hicho?
Fresh kabisa. Uchovu.
Walikupelekesha sana njiani. Dereva kimbiza kimbiza.
Hapana. Yaani mimi udereva ni professional yangu. Kwa hiyo siwezi kuendesha gari kwa mihemko, mashabiki nawajua. Na kama miaka 18 naendesha mashabiki.
Hongera sana.
Kwa hiyo nawajua, yani naendesha kutumia akili zangu. Kwa hiyo siwezi kuendesha gari kwa kufuata mihemko.
Dereva wa kamati ya roho mbaya, tawi la Simba hiyo.
KRM. Sio sisi, ni pesa zetu.
KRM. Sio ninyi?
Sio sisi, ni pesa zetu.
Mbona hivyo sasa?
Simba Sport Club sisi ndo KRM. Tunaipenda Simba ndio maana tunatumia hela zetu popote ilipo tupo.
Na mmefika tayari jijini Mbeya, kihali cha hewa kiko vizuri, sio baridi sana wala hakuna jua kali kwamba likawa linakera. Mnakwenda kukutana na Tanzania Prisons, mtazamo wako uko vipi?
Mi nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu maana tumefika salama, hakuna mwenye homa. Sasa hivi tunataka tukafanye kwanza nani ya mwili kwanza tupumzike. Muda saa 10 tuingie uwanjani. Mimi na imani tutaondoka na pointi 3 na goli kama 2.
Kwa nini? Kwa nini unasema kwamba una imani mnaondoka na point 3 na goli kama 2 na Tanzania Prisons na wao wamejipanga vizuri?
Kwanza namwamini kocha yangu Robertinho kwa sababu sasa hivi hatuchezi pira biriani, tunacheza pira la kibingwa.
Acha bwana.
Pira la kibingwa.
Kwa nini sio pira biriani, ni pira la kibingwa sasa hivi?
Sasa hivi pira la kibiriani tumewachia wale ndugu zetu kwa sababu wao sisi tunakotoa mguu ndo wanakuja nyuma. Sasa hivi tunapiga pira la kibingwa lile la kuchukua makombe. Ndio maana tunakuambia tunapiga pira la kibingwa, na pira la kibingwa siku zote la ushindi. Ndio unapata ubingwa.
Kwa ndugu zenu mnawaachia pira biriani ni wepi?
Wale Utopox
Wazee wa 5G ya wataalamu.
wameumia lakini jana.
Ndio matokeo sasa, ndio mpira.
Kuna mtu nimeona picha yake inatembea kwenye mtandao, yuko kwenye mashamba ya mpunga kainama namna hii.
Nani?
Bwana mdogo yule. Yule anaongea sana yule. Sitaki kumtaja.
Semaji?
Sijamtaja mtu. Ila nimeona kuna we
Hiyo mimi nimeiona ndo nikakumbuka hiyo, ndo nikasema semaji.
wewe angalia kwenye mtandao utaona.
Lakini si ndo matokeo ya mpira au?
Sasa asiongee sana, mpira una matokeo matatu. Asitaki kuwadanganya wanachama wake na wapenzi wa Utopox kwamba Yanga hakuna kumfunga Tanzania. Unaikumbuka Barcelona ya Xavi? Ilikuwa inafungika. Sembuse hiyo ya Igamonti. Kwa hiyo ajue mpira una matokeo matatu, asiwadanganye wanachama na mashabiki wa Utopolo.
Kwenye mpira una matokeo matatu. Na leo hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, Tanzania Prisons na wao wanakuja wakijua mpira una matokeo matatu, lakini wanamichezo wengi wanakuja wakijua kwamba wao wanataka tokeo moja la ushindi, kuondoka na alama 3 hapa. Vipi ukitizama kikosi chako lakini pia ukiwaangalia Tanzania Prisons?
Sasa ndio nataka nikwambie, au wanaotazamia tokeo moja ndio wale wanatupa shida kwenye mitandao, kutokana na viongozi, kutokana na kocha, kupiga wachezaji na chupa, ndio hao sisi tusiowataka, ndio wale tunawaambia hatutaki kukutana na nyinyi mkiongea kwenye media kutokana na viongozi na kocha wetu na wachezaji, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Huyo Bocco kama mchezaji wetu Bocco anayetufanya mpaka sasa hivi tunatembea vifua mbele kwamba ni klabu ya 7 Afrika, Bocco kachangia mchango mkubwa sana. Nashangaa mwanachama wa Simba au shabiki wa Simba kwenda kumrushia chupa Bocco wakati yeye ndo kaifikisha Simba ilipo pale. Kwa hiyo nawaambia mashabiki na wanachama wa Simba, mpira kuna kupanda na kushuka. Wanatakiwa walielewe hilo, waangalie timu yetu, kwa sababu Robertinho mpaka sasa hivi ana mechi aliyopoteza toka aje hapa, amepoteza mechi hii na mpaka sasa hivi tuna pointi 9, mechi 3, pointi 9, goli 9 bila kukosea. Kwa hiyo sioni sababu ya kumhukumu kocha wetu. Sisi tuangalie timu yetu inaendaje, pira bingwa la kibingwa linapigwaje, tunapata ushindi. Hao wanaosema tumeingia makundi bila kushinda, sisi tunachotaka ndio maana ya pira bingwa. Kuna timu iko South Africa hapo inapiga mpira mwingi sana, pasi mpaka unashindwa kuhesabu. Lakini wana muda mrefu sana hawajanyanyua kwa hapa klabu bingwa. Wanapokutana na wale wanaocheza pira bingwa, pira la kibingwa lile, wanaishia kurudi South Africa kwenda kujipanga. Kwa hiyo na sisi tunapiga pira la kibingwa, tunaiga kwa wenzetu wanaopiga pira la kibingwa, kina Al Ahly, kina Wydad Casablanca, ndo tunawaiga sisi.
Kwa nyinyi hamna shida zile sijui 5G, 3G, 4G, nyewe yani ili mradi mshinde, maisha yaendelee.
Sisi tushakula biriani. Unajua ukishakula si unashiba, hata chakula ukikiona hapo si unakiangalia unapita. Sasa biriani tulishalishiba sisi. Sasa hivi tuna hamu ya kufanya hivi, kunyanyua makwapa.
Ndio tunachokitaka.
Na unaona kabisa kila mkitizama mnanyanyua kwapa, tukianzia ligi kuu ya NBC huko.
Tutaenda mwendo huu wanaosema hatuna furaha, mwendo huu tukiwa hatuna furaha tunanyanyua ndoo.
Na ni kweli hamna furaha.
Sisi tuna furaha, kama mimi na furaha, ila wale mashabiki oya oya ndio hawana furaha kwa sababu mpira anataka timu ikienda ishinde 5, kwa sababu Topox kashinda 5 na yeye ashinde 5. Mpira hauko hivyo. Na wale tunaocheza nao wanaume vile vile. Kwa hiyo mpira ndio hivyo, nakwambia una matokeo matatu. Mimi na furaha sana Simba Sport. Ningekuwa sina furaha mimi singekesha usiku kucha kuja kuiangalia Prison na Simba hapo, kwa sababu na imani na timu yangu.
Nikutakie kila la heri, umezungumza kimpira sana.
Sana. Kwa hiyo waache ushabiki wa miemko, waache kupelekwa na Utopox kwamba wanaangalia Utopox imefanya nini na wao wanataka wafanye hivyo. Sisi hatujilinganishi na wale. Sisi wa saba Afrika, wale hatujui wako wapi. Sasa kwa nini ujilinganishe? Wajilinganishe na kina Wydad, Al Ahly, Esperance, ndio watu wa kushindana nao. Wakifanya kitu na wewe sema kwa nini nisifanye kama yule? Unaenda kumwangalia mtu ukigeuka nyuma umuoni bwana. Wanatukera.
Sawa, bwana Simba wanasema wao kama nyinyi mnasema wanashinda lakini hawana furaha, wataendelea kushinda hivyo hivyo bila ya furaha na mwisho wa siku watanyanyua kwapa, yani ndoo ubingwa. Mambo yanakwenda hivyo, wanakwambia msilinganishe. Kama ninyi mnahisi mambo yenu yako vizuri, lakini wao wanajiona wao wako vizuri zaidi, na ndio maana wanashinda na maisha yao mengine yanaendelea. Nyie endeleeni tu kuzungumza, lakini wao kwao ni furaha tu imetawala. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo na tunazungumza michezo kutoka jijini Mbeya, na hapa ni nje, yani karibu tu ukivuka hapa unakuta dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya, ambapo leo majira ya saa 10 jioni itapigwa mbungi ya ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV na tunadhaminiwa na Achimwene Safari. Ni basi bora kwa ajili ya kufanya safari kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni saluni bora kuhakikisha ya kwamba inakutoa muonekano wako unakuwa uko vizuri kabisa, na wanapatikana Tabata.